Wapo hatarini kupata kansa kabisa kabisa.
Wanaume
Wanaume wote?
Ambao hawajaoa
wote ambao hawajaoa.
Mm.
wapo hatarini kupata kansa
Mm. Kwa nini?
Kesho naoa.
Kwa nini?
kwa sababu ndani ya mwili wa mwanaume, na hii kansa ninayozungumzia hapa ni kansa ya tezi dume, kwa sababu kwenye mwili wa mwanaume kuna kiungo,
Mbona daktari alisema hiyo hawajathibitisha?
Subiri kwanza akwambie fact.
Au kuna fakti ipi?
kwenye ndani ya mwili wa mwanaume kuna kiungo ambacho kiungo kinaitwa tezi dume, ambacho kazi yake ni kuzalisha majimaji ambayo yanabeba mbegu za kiume.
Mm. Ndio. Okay. Mm. Ndio.
Sasa hiki kiungo inatakiwa kiwe kinafanya kazi iliyokusudiwa.
Mm. Okay.
Sasa endapo mwanaume anakuwa na muda mrefu bila kushiriki tendo la ndoa kwa sababu hajaoa, hiki kiungo kinakuwa hakifanyi kazi, kwa sababu mwanaume yeyote anatakiwa ashiriki tendo la ndoa angalau mara 21 kwa mwezi kisayansi.
Mm. Mm. Angalau kwa mwezi mwanaume.
Mara 21 kwa mwezi kisayansi. Kwa mwanaume kisayansi.
Mm.
Sasa anapokaa muda mrefu ndio inasababisha sasa hii tezi dume ipate hii kansa ya tezi dume.
Mm.
Ndio maana tunasema mwanaume ambaye hajaoa au hana mke anakuwa kwa changamoto kupata kansa ya tezi dume, kwa sababu mwanaume anatakiwa atoe mbegu angalau mara 21 kila mwezi.
Kwa mwezi.
Yes.
Na
Na ninaposema hivi simaanishi kwamba kila siku kila siku kwa siku 21. Tunahesabu ile mizunguko. Yaani angalau 21 kwa mwezi.
Kwa hata kama ni kwa siku moja ikiwa mizunguko minne sawa.
Wewe hesabu tu kwa mwezi.
Ifike 21.
Ingawa sasa wanaume washiriki tendo la ndoa mara moja tu kwa siku.
Mara moja.
Kwa siku. Kwa sababu wanaume wanaoshiriki tendo la ndoa zaidi ya mara moja kwa siku wapo hatarini kupata shida ya ugumba pia.
Kivipi tena?
Kwa sababu mbegu za mwanaume huwa zinakomaa kila baada ya masaa 24.
Mm.
Mbegu za mwanaume zinakomaa kila baada ya masaa 24.
Mm.
Sasa kama mwanaume anashiriki tendo la ndoa asubuhi, mchana, jioni, anakuwa anatoa mbegu ambazo hazijakomaa. Sasa kama anatafuta mtoto, hawezi kufanikisha swala la mtoto kwa sababu anakuwa anatoa mbegu ambazo ni changa.
Ah, kwa hiyo anatakiwa asubiri baada ya masaa 24.
Yes. Kila baada ya masaa 24 ndio mbegu zinakuwa zishakomaa tayari kwa ajili ya kutungisha mimba. Lakini hii ni kwa wale wanaume ambao ni rijali. Wale wanaume ambao wana afya mgogoro, inatakiwa ashiriki tendo la ndoa kila baada ya siku 2.
Wale ambao kidogo wana tatizo.
Ambao wana afya mgogoro, ili aupe nafasi mwili wake kuzalisha mbegu.
Mm.
Lakini vile vile natakiwa uwe makini.
Mm. Mm.
Mwanaume pia akikaa siku 7 bila kushiriki tendo la ndoa, ubora wa mbegu zake unapungua.
Daktari, sasa mbona masharti mengi? Si yani huku unasema hivi kidogo, alafu tena mara sio akizidisha ni tatizo.
Kila kitu kwenye maisha lazima,
Huu utafiti umefanya wewe lakini.
yaani hii ni sayansi kabisa, ni vitu vya kisayansi. Yaani hakuna, unajua sayansi uzuri wake ni kwamba ushahidi wake huwa uko wazi.
Mm.
Na uwezo tafiti tunafanya watu wengi sana.
Kwa hiyo tukikuletea experiment labda ya mtu ambaye ameshafanya zaidi ya mara mbili ndani ya masaa 24 na tukamleta ambaye amefanya ameacha kufanya muda mrefu kwa siku 7 na tukakuletea mwanaume ambaye mwenyewe hayuko vizuri kwamba anafanya baada ya siku 2, majibu yatakuwa hayo na tuambie
Ndani ya nusu saa.
Chap kwa haraka. Na
Kwa sababu unajua ni jambo ambalo liko waziwazi kabisa. Mwanaume yeyote unapokaa zaidi ya siku 7, lakini unapokaa zaidi ya siku 7 sio kwamba tu inasababisha eti mbegu ndio inaathirika peke yake, hapana. Lakini pia mwanaume kukaa muda mrefu bila kushiriki tendo la ndoa pia inasababisha upungufu wa nguvu za kiume.
Alo, kumbe vitu ni vingi.
Kabisa.
unavyosema hivyo. Na mwanamke anatakiwa akae muda gani bila kushiriki?
Kabisa. Ngoja imalize mwanaume afu nije kwa mwanamke.
Mhm.
Sasa mwanaume, nimesema mwanaume akikaa muda mrefu pia bila kushiriki tendo la ndoa, nguvu za kiume zinapungua.
Mm.
Kwa sababu gani? Kiwango cha hisia kinakuwa kiko juu. Unaona wanaume hawa, wanaume wote ambao nafikiri wana upungufu wa nguvu za kiume, wala hawana tatizo hilo. Yaani wanaume ambao wanadhani wana upungufu wa nguvu za kiume, wala hawana tatizo hilo kabisa.
Kumbe tatizo la nguvu la kiume halipo.
Kwa sababu yaani haya matatizo gani mawili? Kuna upungufu wa nguvu za kiume na kuna kuwahi kumaliza tendo la ndoa. Hivi ni vitu viwili tofauti.
Tofauti.
Mwanaume ambaye ana upungufu wa nguvu za kiume ni yule ambaye mzee hafanyi kazi kabisa. Yaani yule ambaye gari haiwaki, yule ndo ana upungufu wa nguvu za kiume.
Aha. Haiwaki. Okay.
Lakini mzee ambaye anajikongoja dakika moja, dakika mbili, yule shida yake ni kwamba tunawahi kumaliza mwendo. Huyo hana upungufu wa nguvu za kiume. Na yule sio mgonjwa.
Hivi kuwahi ni tatizo eh?
Kuwahi ile sio ugonjwa. Na mara nyingi sana wanaume wengi ambao wanakuwa wana hii changamoto ni wale wanaume ambao hawashiriki tendo la ndoa mara kwa mara. Kwa sababu kanuni ya maisha hii ni kwenye kila kitu. Unapofanya kitu muda mrefu unakuwa mzoefu katika hicho kitu.
Hata wewe wakati unaanza kazi ya utekelezaji haukuwa bora kama ulivyo bora sasa hivi. Hata dada Irene wakati anaanza hakuwa bora kama alivyo bora sasa hivi.
Ni kweli, kweli, kweli kabisa.
Nakuelewa.
Unapofanya kitu mara nyingi sana ndivyo unavyozidi kuwa bora katika hicho kitu.
Unakuwa expert.
Yes. Kwa hiyo na mwanaume anapokuwa na upungufu wa nguvu za kiume, akishika tendo hilo mara kwa mara, yes, ile hofu, yale mawazo yanaondoka, nikuta anakuwa sawa.
Anakuwa expert.
Anakuwa sawa.
Mtaalamu.
Kwa wanawake sasa, wanawake ambao wanashiriki tendo la ndoa mara 5 kwa wiki hawazeeki haraka
Bana daktari, mimi sikubaliani na wewe. Hapo hapana bwana. Kwa sababu ipi?
kabisa kabisa, kwa sababu mwendo wa ndoa angalau mara 5 kwa wiki, mara 5 mara 4 kwa wiki,
Angalau mara 5. We, babu daktari acha uongo bwana. Yaani mara 5 kwa wiki.
kwa wiki kabisa kabisa.
Yaani Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa.
Hapana, sio kwa mpangilio huo. Mimi ninachoongelea hapa naongelea zile mirudio. Yaani sio kama tu au yani hivi.
Yaani asubuhi mara moja, mchana mara moja, jioni mara moja, mara tatu hiyo tayari.
Yes.
Sasa si ndio? Yaani ina maana Jumatatu mara moja, Jumanne mara moja, Jumatano mara moja, Alhamisi mara moja.
Unaweza kuamua kufanya hivyo au kaamua ndani ya siku 3 umalize hizo raundi. Ni wewe mwenyewe. Yaani sio mpaka eti yes, ni wewe mwenyewe.
Au kama kwa siku moja umalize zote.
Sasa wanawake ambao wanashiriki tendo la ndoa angalau mara 5 mara 4 kwa wiki wanazalisha kiwango kikubwa sana cha homoni ya kike ambayo hii homoni inaitwa estrogen. Hii homoni ya kike inachokifanya inafanya mwanamke avutie, angae na apendeze.
Okay.
Lakini pia inafanya nywele za mwanamke ziwe zinang'aa. Wanawake wengi ambao wanashiriki tendo la ndoa mara kwa mara hawazeeki haraka. Na ndio maana wanawake mabinti ambao wameolewa wanang'aa zaidi kuliko ambao hawajaolewa. Kwa sababu
Hii sasa ngoja tuweze kuifuatilia. Kweli. Hapa nimepiga hesabu zangu kichwani, pap, pap, pap. Nimelinganisha watu wawili nikasema kweli.
Mimi nimekumbuka nywele nikasema kweli. Nywele zangu naona kama hazikui.
Kwenye nywele sio matunzo. Twende break, tunarudi daktari.
Tunarudi kwa daktari.
Kijiwe hakiwezi kuwa na mashiko kama hakina wazee.
Najilinganisha nao.
Umewakimbiza.
Bado nawakimbiza. Au nawakimbiza.
Atakupa kitu. Ngoja wewe atakupa. Hivi mwanasayansi Daktari Grayson, mimi nina swali. Kuna faida gani ambazo mtu anazipata anapokuwa na mahusiano mengi? Yaani kijana ana labda wapenzi wawili watatu, kuna faida yoyote anayoipata au anapata hasara kulingana na tafiti ambazo zimefanyika?
sasa hapo tutakuwa tunahamasisha uzinzi.
Lakini ndiyo daktari, hata mimi nilitaka kuuliza hapo kwa namna hiyo hiyo, kwa sababu mfano mimi nataka kuonekana mzuri.
Kwa sababu tujue kama kuna faida au hasara.
Mimi nataka kuonekana navutia.
Ndio.
Nataka nywele zangu zishine.
Ndio.
Alafu leo umeniambia kwa sababu huenda sishiriki mara nyingi inaweza ikawa sababu. Huoni kama unatutengenezea mazingira ya kwamba bwana sasa mnajua nini? Fanyeni kwa sababu kuna faida hizi tutakazozipata.
Ndo point sasa hiyo.
Sasa hili tendo linaitwa tendo la ndoa.
Okay.
Ni la wanandoa, sio la wazinzi.
Okay.
Mimi hapa naongea na wanandoa, siongei na wazinzi.
Sasa ungetuambia. Lakini ulikuwa wanandoa.
Lakini pia amesema wanaume ambao hawajaoa wapo, kumbe inabidi tena uoe.
No, alikuwa anasema hivi, no, kuna pointi amesema kwamba ukilinganisha watu wa kwenye ndoa wanang'aa zaidi ya watu ambao hawana ndoa
Se. Maanake sasa uingie kwenye ndoa.
ili uweze kung'aa. Kwa hiyo okay, hizo sababu ambazo anatuambia, ikiwa hujafikia wakati wa kuolewa, kwa maana ya kwamba hujampata mwenza wako au labda umri haujafika, haya unayotuambia bado yatakuwa ni madhara ya mtu ambaye anampata kwa sababu hayuko kwenye ndoa.
Kama wewe haupo kwenye ndoa, ule sana mboga za majani.
Mboga za majani.
Yes. Zinasaidia kuweka sawa homoni.
Mboga za majani.
Mboga za majani.
Haijalishi mboga gani, lakini ni ya majani.
Kikubwa iwe ya kijani. Zinasaidia kuweka sawa homoni. Lakini unajua kwa nini vijana sasa hivi hawataki kuoa? Nafikiri ni kwa sababu ya hofu. Vijana wengi sana wana hofu kwa sababu baadhi ya madhara ambayo wameyapata yanafanya wasijiamini. Kwa mfano, vitambi. Tukija watu wengi wa Dar es Salaam wana vitambi kwa sababu wanakula na vijiko.
Bwana daktari bwana.
Kabisa.
Yaani watu wengi wana vitambi kwa sababu tunakula na vijiko.
Kabisa.
Kwa hiyo tunatakiwa tule na mkono.
Vijiko vinasababisha sana vitambi kwa watu wengi sana sasa hivi.
Kwa nini? Maana hata mimi kitambi ninacho. Kwa hiyo kitakuwa yani kijiko kinakosa gani hapo?
Kwa sababu unajua unaposhika chakula wewe kwa mkono wako, mwili wako unakuwa tayari ushatambua ni chakula cha namna gani.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mwili wako pia unaandaa nguvu ya kukimeng'enya hicho chakula kulingana ni cha hali gani.
Kama chakula hicho ni kigumu, mwili unakuwa unaandaa sana mate mdomoni kwa ajili ya kimeng'enya.
Kukimeza.
Sawa?
Okay.
Kama ni kilaini, mwili unakuwa ushajua kwamba hiki ni kilaini. Kwa hiyo mwili hautumii nguvu. Lakini ukiwa na kijiko, mwili wako unaupiga surprise. Yaani mwili unashtuka, kumbe cha moto, kumbe cha baridi. Yaani sasa na wewe hapa nikwambie nikupe kitu, alafu bila kukwambia ni kizito, ni chepesi, ni cha moto au cha baridi. Nikikwambia ni cha moto hiki, utaandaa hata kitu kwenye mkono ili usiungue. Nikikwambia ni cha moto. Nikikwambia ni cha baridi pia utaandaa mazingira. Sasa mwili wako ni hivyo hivyo. Unapoweka chakula kwenye mdomo bila kumekuwa na kijiko, umeng'enyaji wa chakula unaanzia mdomoni.
Okay, twende taratibu daktari.
Naam.
Daktari Grayson, umesema kwamba